Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hayo, watukufu wa Islamu, jambo la mwanzo tumeingia Ramadhani ya saba. Ramadhani ya saba takriban tunakwenda kumaliza wiki. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa afya na kuendelea kufunga. Leo nitawakumbusha jambo ambalo naona watu wameanza kulifanyia upuuzi. Jambo hilo ni qiyamul layl au salatu tarawihi wa qiyamul layl, sala ya tarawehe na watu kusimama usiku kwa ajili ya kusali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu yeyote atakayesimama usiku kusali, iwe ni tarawehe ama iwe ni sala yoyote ya usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ghufira lahu imanan wa ihtisaban, akiwa na imani analolifanya na yakini uhakika kwamba anategemea Allah atamlipa mtu huyu, anasema ghufira lahu ma taqaddama. Jambo la mwanzo atasamehewa ma taqaddama min dhambi, makosa yake yaliyotangulia kabla ya Ramadhani. Makosa yanazungumzwa hapa, hata kama ikiwa ni makosa madogo madogo, lakini mwanadamu hawezi kutosheka na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema mimi hizi dhambi ndogo ndogo sihitaji msaada, sihitaji msamaha, atakuwa ni muongo. Sasa unakuta katika hili hatufahamu Waislamu tunaelekea wapi. Ni ibada ya mwezi mmoja, siku 30 kwa 29. Leo siku ya saba tayari unaonekana watu wameanza kuleta uvivu. Je, sisi hatuna makosa? Je, sisi hatuhitaji kusamehewa? Maana yake inawezekana hatuna makosa, ni uongo. Makosa tunayo mengi. Inawezekana hatuhitaji kusamehewa, ni uongo pia. Bila msamaha wa Allah huna salama huko unapokwenda. Na kama kweli unahitaji msamaha wa Allah, kwa nini unashindwa kusimama usiku? Basi kwa uchache hata tarawehe, maana tarawehe ni sehemu ya qiyamul layl. Baada ya sala ya Isha unasimama pale rakaa 8 unasali au rakaa 20, kumekana na msikiti unaosali wewe, maana yote haya yamethibiti katika sheria. Kwa nini usisimame ukapata ibada hii, usisimame ukasali ili upate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Hili jambo kwa kweli linaleta shaka, na kuna wakati tunajiuliza watu kweli wanasali hizi sala kwa imani? Maanake tunazungumza ambao hawajasali, tumeshawaambia wakasali tarawehe, alhamdulillah watakwenda. Lakini hawa wanaokwenda kusali nao unashangaa kweli wanasali kwa imani na yakini? Maanake vipi sala inakuwa spidi ya hali ya juu? Yani Allahu akbar, Allahu akbar, wala dhalin. Hawa wanasali nini? Sala haina unyenyekevu, sala haina utulivu. Na waumini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba, misikiti hii ndio wanakimbilia. Yani uelewi pale imamu kasoma, na kama kasoma dini yake kaifahamu vipi, kafahamu sala vipi, uelewi waumini nao vipi? Na waumini ndio wanakwenda anakuambia express au sio express. Mtu ashashiba iftari, hataki karaha bwana. Jamani, tazameni ibada zenu. Kuna mushkila, tatizo, kuna watu waende kusali, lakini kuna watu pia wanakwenda kusali bila kuangalia hii ni ibada. Sala ikiwa namna gani, iwe sunna iwe faradhi, ni sala, ina taratibu zake, inatakiwa unyenyekevu wake. Kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika sala zao wanakuwa khashi'un, wanyenyekevu, wanajua tumesimama mbele ya nani, tunataka nini, sisi ni nani kwake, watulivu. Wenzetu walikuwa wanyenyekevu. Mmoja unapita msafara wa ngoma nje ya msikiti, anatoka anakuta watu pale wanashangaa, anauza vipi? Anasema amepita ngoma. Sasa sifa sijasikia. Anasali hasikii kama nje kuna ngoma. Umefahamu? Au mwingine ukuta wa msikiti ulianguka, msikiti ukuta unaanguka, hana habari, anakuja kujua wakati wa kutoa salamu, ukuta umeanguka huu. Sisi wapi yani tunakimbilia nini? Unaenda msikitini kuchukua muda mchache kuwahi, unaenda wapi? Kwenye mambo ambayo hayafai. Hata kama yanafaa, una hakika gani utafika wewe kwenda nyumbani kwenda kushughulikia haja? Hapo ndio uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulia. Ajabu ya mwanadamu, anasema moja ya msemaji, yuko mbele ya Allah ambaye atamtimizia shida zake, atamuongezea mambo yake, ndio anatoka anakimbilia kwenye ile mambo yake. Unatoka unakimbilia business deal, Una dili lako la kibiashara, unakwenda, anayekutimizia biashara ndio unamwacha hapa, amekuita ukae sehemu yake, mtihani sana. Kwa hivyo tunawasisitiza sana watukufu wa Islamu, salini tarawehe, simameni usiku, na mnaosali tarawehe salini kwa utulivu. Ile ni sala inahitaji unyenyekevu, inahitaji kila nguzo zake zitimizwe. Anayeweza kufanya haya, hakika Ramadhani itaondoka akiwa amesamehewa madhambi yake, na ni ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezi kuwa uongo. Allah atukubalie ibada zetu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in. Ndugu yenu katika imani Al-Akh Maulid Adam.